على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. وهذا الحديث أيضا له شأن عظيم، لأنه ينص على أن عماد الدين وقوامه النصيحة، وبوجودها يبقى الدين قائما في المسلمين، وبعدمها يدخل النقص على المسلمين في جميع شؤون حياتهم. Hadithi ya saba katika kitabu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya saba imepokewa kutoka kwa Abu Ruqayya, sahaba jina lake ni Abu Ruqayya, yani kunya ni Abu Ruqayya, baba wa Ruqayya. Jina lake anaitwa Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu. Anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dini ni nasaha, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasiha, yani dini ni nasaha. Qulna, tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam tukasema, liman, nasaha hizo ni kwa ajili ya nani? Qal, ajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, lillahi, nasaha hizo ni kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake, walirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, waliaimmati lmuslimin, na kwa ajili ya viongozi wa Kiislamu au viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wote. Hadithi imetaja Imam Muslim katika kitabu al-Iman, na hii vile vile ni miongoni mwa hadithi kubwa, kwa kuwa hadithi inaelezea kwamba nguzo na muhimili mkubwa wa dini ni nasaha. Ikipatikana nasaha, basi dini itabakia katika hali ya usawa, na ikikosekana nasaha zikikosekana, dini itapatwa na upungufu, au Waislamu watapatwa na upungufu katika mambo yao yote. Lakini kwanza, kabla ya kutoa faida na maelezo mengine, tunahitaji kujua ni nini maana ya nasaha katika lafzi hili au katika tamko hili lililotumiwa kwenye hadithi. Tamko nasaha maana yake ni nini kwenye hadithi hii?
Neno an-nasiha ni neno la Kiarabu. Waswahili wanasema nasaha, kwa Kiarabu ni an-nasiha. Ingine maana nasaha kwa Kiswahili ikawa inatofautiana kidogo katika kwa maana ya Kiarabu, pamoja na kwamba Waswahili neno hilo walichukua kutoka kwenye Kiarabu, lakini Kiswahili linatafsiriwa kwa moja ya tafsiri za ile maana ya nasiha ya Kiarabu. Na neno an-nasiha maana yake ni ukweli na kusafisha, kumsafia mtu nia. Nasiha maana yake ni kuwa mkweli na usafi wa nia, ambayo nasiha ina maana ya al-khulusu, khulusu nafsi, kuisafisha nafsi, ndio maana ya neno an-nasiha kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo pia unaweza kusema katika Kiarabu hadha al-asalu nasihun, hii ni asali safi, asali iliyosafishwa. Neno nasihi ina maana ya khalis, kitu safi kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kilugha, lakini ina maana ya kisheria au maana ya kiistilahi. Neno hili linapotumika kisheria lina maana fulani ambayo wanawachuoni wanaieleza. Katika kauli ambazo ziko wazi sana zilizotajwa katika kueleza maana ya neno nasaha hasa katika hadithi hii ni kauli aliyoitaja al-Imamu Abu Amri ibn Salah ash-Shahrazuri. Al-Imamu Abu Amr ibn Salah ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala, yeye anasema an-nasihatu kalimatun jami'a, nasiha ni neno lililokusanya, kwa maana limekusanya maana pana. Tatadammanu qiyama an-nasih lilmansuhi lahu, maana pana hiyo inakusanya kule kusimama yule mwenye kunasihi kwa ajili ya yule anayemnasihi, biwujuhi lkhairi, ni kusimama yule anayenasihi kwa ajili ya yule anayemnasihi kwa sampuli, kwa njia mbalimbali za kheri, kumfanyia kheri mbalimbali, iradatan wa fi'lan, kwa kukusudia na kwa vitendo. Kwa maana nyingine ni kumtakia kheri yule unayemfikishia hizo nasaha, unamtakia kheri, na kila mmoja akitegemezewa nasaha kwamba nasaha hizi ni kwa ajili ya kadha, nasaha hizi kwa ajili ya yule, kila mmoja ana aina yake ya nasaha. Wengi hamjaelewa, lakini mtaelewa katika maelezo nitakayotoa haya yafuatayo. Sasa hapa pametajwa vitu vingapi? Vitano, yaani matamko matano. Nasaha hizo ni kwa nani? Kataja kwanza lillahi, nasaha ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiambiwa nasaha ni kwa ajili ya Allah, ina maana yake, sio katafsiri Kiswahili kwamba ina maana tumnasihi Allah. Tutamnasihi vipi? Nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni al-imanu bihi au al-imanu sadiq bihi, ni ile imani ya kweli kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Taambiwa umefanya nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile unavyomwamini imani ya kweli na kuyasadikisha yale aliyoelezea kwenye kitabu chake na kupitia ulimi wa mtume wake. Pia nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake Ni kufanya ikhlasi katika ibada na kumpwekesha katika ibada zake, kadhalika kumtii katika yale aliyoyaamrisha na kuyaacha au kujiweka mbali na yale aliyokataza na kuyakemea, pia na kuyapenda aliyoyapenda anayoyapenda yeye Allah na kuyachukia yale anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo utakuwa umenasihi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio waliposema sahaba au Tamim bin Aus ad-Dari, wakauliza hii dini ni nasaha, nasaha hizi ni kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia lillahi, nasaha ni kwa ajili ya Allah. Yani ule kusafisha nia kuwe ni kwa ajili ya Allah. Sasa kusafisha nia kwa ajili ya Allah kunakuwa vipi? Kunakuwa kwa kumwamini yeye na kuamini aliyoelezea kwenye kitabu chake kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallama, kumpwekesha katika ibada, kuyafuata au kuyatii yale aliyoyaamrisha, kujiweka mbali na yale aliyokataza, kuyapenda anayoyapenda Allah na kuyachukia anayoyachukia Allah, na kuwapenda waja wake waumini, na kujiweka mbali na kuwachukia maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya hayo faqad khalasa nafsahu au khalasa nafsahu mimma yudannisuha, takuwa amesafisha nafsi yake na yale yanayochafua nafsi. Kwa atakuwa hapa amefanya nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasaha kwa maana hii tunayohitaji ya kusafisha nia imetajwa katika Qur'ani katika surati Tauba aya 91, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia habari za watu wale ambao walikuwa wanakwepa kwepa, hawataki kwenda vitani, wanafiki wale. Sasa aya zilipokuja kuwakemea wanafiki wanaokwepa kwepa na kukimbia kwenda vitani na kukataa kujitolea mali zao, wagonjwa pamoja na wale walio na matatizo, vilema, hata na wale wasiokuwa na mali, walikuwa mafakiri ambao hawana vipando vya kuwasafirisha kuwapeleka katika sehemu za mbali kwa ajili ya jihad, wakasikitika, wakaona sasa na sisi kumbe pia tuingie katika hukumu hii. Allah akateremsha aya anasema, laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabilin wallahu ghafurur rahim. Akatumia neno nasahu, laisa ala aldhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun harajun, hapana ubaya, hapana shaka yoyote, hapana vibaya kwa watu walio wanyonge, wala hapana vibaya kwa wagonjwa, wala hapana vibaya kwa wale ambao hawapati kile cha kutoa, hapana vibaya kwa wao. Lakini idha nasahu lillahi wa lirasulihi, watakapokuwa wamesafisha nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hawa hawatapata shida yoyote maadamu nia zao zimekuwa safi. Kwa hiyo mahali shahid, idha nasahu, watakaposafisha nia. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri aya hii akasema, qala al-ulama, wamesema maulama, an-nasihatu lillah, nasaha kwa ajili ya Allah, ikhlasu li'tiqad fi al-wahdaniyya, ni kusafisha itikadi katika upweke wa Allah, wa wasfuhu bisifati al-uluhiyya, na kumsifu yeye Allah kwa sifa za uungu, wa tanzihuhu an naqais, na kumsafisha yeye Allah na mapungufu, waraghabatu fi mahabihi, na kuyapenda au kujipendekeza katika yale anayoyapenda, walbu'di an masakhitihi, na kujiweka mbali na yale yanayochukia. Hiyo ni inakuwa nushu lillah. Ama nasaha kwa kitabu chake inakuwa ni kwa kukiamini kitabu, Njia ambayo wameamini waliotutangulia katika umma ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Atakayeamini mfano wa vile walivyoamini waliotangulia, naja, huyo ataokoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, yani masahaba, watakuwa hao wameongoka. Kwa hiyo anatakiwa mtu aamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa kuamini kitabu au kunasihi kitabu, taadhimuhu, ni kukiadhimisha kitabu hiki, yani Qur'an. Tunatakiwa tukiadhimishe, tukitukuze. Wa ijlaluhu, na kukiheshimu. Wal-i'tiqad biannahu manhajun lilhaya, na kuitakidi kwamba Qur'ani ndiyo mfumo kamili wa maisha, yani ndio mfumo uliojitosheleza katika maisha. Shamilun kamilun, ni mfumo ulioenea katika kila mahali, yani ni njia ambayo ni mwongozo ambao umeenea kila mahali. Qur'ani ni mwongozo ambao unaongoza kila mahali. Hakuna mahali hapo sasa Qur'ani haifanyi kazi, hapa hamna nafasi ya Qur'ani. La, Qur'ani inakuwa ni mwongozo wa kila mahali. Kamilun, Qur'ani imekamilika katika hali ya maisha ya mwanadamu yote. Salihun likulli zamanin wa makani, na Qur'ani inafaa kutumika kila mahali na kila wakati. Kadhalika miongoni mwa kunasihi kitabu, badlu ma fi alwus'i liiqamatihi hukman, ni kujitoa, kutoa juhudi ya kukisimamisha kitabu hiki kiwe ni chenye kufanya kazi. Muhaiminan fi mujtamaati almuslimin, kuwa kitabu hiki kimetawala katika mujtamaa au jamii ya Waislamu, allati hajarat ahkamahu wa taalimahu, jamii ambayo imezipuuza hukumu zake na mafundisho yake. Yani ukatoa juhudi ya kuhamasisha watu warudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, taalluman wa ta'liman wa amalan wa i'tiqadan, kwa kuwafunza watu kujifundisha na kukifundisha, kujifundisha na kukifundisha na kuyafanyia kazi na kuyaitakidi yaliyomo ndani ya Qur'an. Miongoni mwa nasaha za kitabu ni tartiluhu au itqanuhu fi tilawati, kufanya uzuri katika kuisoma Qur'an, kujitahidi mtu kuisoma Qur'an na kusimamisha herufi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha Qur'ani hiyo. Ama nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Jami'ul Bayan au Jami'u Ahkam al-Quran, alipoitafsiri aya iliyotangulia ya 91 katika surati Tauba, idha nasahu lillahi wa lirasulihi, akasema an-nasihatu lirasulihi, nasaha kwa mtume wake, at-tasdiqu binubuwatihi, ni kuusadikisha utume wake, waltizamu ta'atihi, na kulazimiana taa zake, fi amrihi wa nahyi, katika amri zake na makatazo yake, wa muwalati man walahu wa muadat man adahu, na kuwapenda wale wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwachukia maadui zake, wa tawqiruhu, na kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatuhu, na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatu ali baitihi, na kuwapenda watu wa familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watoto wa Abu Talib, watoto wa Abbas, Ali bin Abi Talib, Aqil bin Abi Talib, watoto wa Abbas yani Abdullah bin Abbas, Al-Fadl bin Abbas na wengineo katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bani Hashim, bali na masahaba zake alkiram ambao walikuwa ni marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kwamba ndiyo nusra na nguvu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'dhimuhu wa ta'dhimu sunnati, na kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhimisha sunna zake. Wa ihya'uha ba'da mautihi, na kuziuisha hizo sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzihuisha. Bilbahthi anha, kwa kuzitafuta sunna hizo, watafakuhi fiha, na kujifunza ndani yake, wadhabi anha, na kuzitetea, wanashriha, na kuzitawanya, kuzitangaza, waduai ilaiha, na kuwaita watu kwenye sunna hizo, watakhalluq biakhlaqihi, na kujipamba kwa tabia zake sallallahu alaihi wasallam, akhlaqihi alkarima sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipokuwa kuzungumzia nasaha walirasulihi. Ama an-nasiha lia'immati almuslimin, hapa anakusudiwa viongozi wa Waislamu kama alivyobainisha hilo al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari, anasema walia'immati almuslimin, maana yake i'anatuhum ala ma humilu alqiyama bihi, na kuwasaidia, yani nasaha kwa viongozi wa Waislamu maana yake ni kuwasaidia kwa yale waliobebeshwa katika kuyasimamia. Watambihuhum inda alghafla, na kuwatanabahisha pale wanapoghafilika. Tunaweza kuingia katika madaraka akasahau, akaghafilika, akajisahau, akafanya yasiyokuwa ya sawasawa, anatakiwa atanabahishwe. Kutanabahishwa pia kusahau katika kutekeleza yale aliyoahidi. Wewe ulituahidi kadha, mbona ufanyi? Kwa uzuri tu. Wasaddu khullatihim inda alhafwa, na kuziba zile aibu zao wakati wa kuteleza. Lakini katika demokrasi hakuna mambo hayo. Katika siasa ya Kiislamu hilo liko, anapoteleza anafikiriwa. Ama katika demokrasi utakoma kwenye uchaguzi ujao, watu waliweka hilo. Kwanza wewe ulifanya hivi, utatajwa madeni, utatajua hiki, utatajua kile. Wa jam'i alkalimati alaihim, na kuwakusanya watu juu yao, yani chini ya taa yao. Kama kuna mtu anatia chokochoko za kutaka kuleta uasi katika, yani dhidi ya mtawala, basi wewe wafanya juhudi kuwatuliza watu, hapana, msifanye namna hiyo, hili jambo halifai, sikilizeni amri kutoka kwa viongozi. Taa. Dawa salafia, dawa ahli sunna ina maslahi sana kwa viongozi na kwa raia, na inawalinda sana viongozi na raia wao, lakini hawaitaki baadhi ya viongozi ila watakapozidiwa. Niliwahi kuzungumza siku moja hapa, kwa mfano katika dawa salafia, dawa zote maandamano ndio sera yao. Kila makundi utakuta wanakuwa na sera ya maandamano na sera za mapinduzi. Sasa dawa salafia peke yake inapinga mambo haya. Hakuna maandamano, hakuna migomo, haifai mapinduzi kwa watawala. Ukisoma katika vitabu vya kale vya wanawachuoni na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu tunavyosoma mpaka leo na wanawachuoni wazama hadi za leo, katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wa dawa salafia wanapinga mambo yote haya, hawakubaliani nayo. Sasa watu wengine wa makundi mengine, wale Muslim Brotherhood na matawi yake, Ikhwan Muslimin, Hizbu Tahariri, Khawarij, Jamaat al-Jihad wa Takfir kama Al-Qaida, Taliban na wengineo, misimamo yao wao ni hiyo ya kutumia nguvu na kutaka kuleta mabadiliko ya kisiasa, na misimamo hiyo wameirithi kutoka nchi za magharibi. Mambo ya migomo, mambo ya maandamano, mambo fulani, mambo ya mapinduzi, yani mambo yanatoka katika nchi za kimagharibi. Wao wameyaiga na wanafanya ndio njia ya islahi. Dawa salafia inapinga, lakini viongozi wengi wanapokuwa madarakani wanaipiga vita dawa salafia. Ingia tu basi wanaonekana hawa watu hawa. Mfano mmoja niliotaja hapa ilikuwa ni Gaddafi. Katika kipindi cha utawala wake Gaddafi ilikuwa akiwanyonga masalafi. Hili ni jambo halina wasiwasi kabisa, ni jambo liko wazi kabisa. Ukisikia mtu kasoma Saudi Arabia, Jamia Islamia, amesoma Yaman kwa Sheikh Muqbil, akiingia tu ananyonga.
Raia. Ile ni dhulma aliifanya kubwa sana. Sasa ilikwenda mpaka ikafika wakati Allah anakuja kubadilisha mambo. Na alikuwa ni mtawala wa kutisha katika wanaotisha na madaraka yake. Huwezi kufikiria kwamba iko siku watu watakuja kufikiria swala la maandamano au la kutaka kumpindua, lakini ikatokea, ikawa raia sasa hawakutaka kuangalia zile neema walizokuwa nazo. Maana walikuwa na neema katika nchi za Afrika, bali hata katika baadhi ya nchi za Ulaya hawafikiri ilikuwa neema iliyokuwepo katika nchi ya Libya kwa raia, lakini wao hawakuangalia hilo. Pekepeke za kisiasa, joto la kisiasa, pamoja na uchochezi na fitna za nchi za magharibi, wakati wa moto baadhi ya watu wakaja juu. Kwa hiyo maandamano yalipoanza aliona kama mchezo hivi, kwa nitawakong'ota wote au nitawamaliza, kumbe ni nguvu kubwa. Sasa ilipokuja alipoona mambo ni magumu kwenye channel ya Libya na baadhi ya wakawa zinawekwa fatawa za wanawachuoni wa kisalafi. Ibn Baz mwenyewe anasema maandamano hayafai. Ibn Baz haifai watu kufanya khuruji, yani kufanya mapinduzi dhidi ya watawala, hili jambo halifai. Gaddafi azungumza kwa vishindo kabisa kwamba masala hii sio sawa katika mujibu itikadi ya Ahli Sunna. Huwa Ahli Sunna ulitaka lini wewe? Ulikuwa ungepiga vita. Kwa hiyo anasema sisi tutakwenda kuwapiga hawa vichochoro hadi vichochoro, akitumia lugha zanga zanga, yani kichochoro baada ya kichochoro tutakwenda nao. Na kweli alifanya namna hiyo, akawa anawapiga sana, lakini haikusaidia kitu. Kwa hiyo dakika za mwisho ndio atumia fatwa ya masalafi. Lakini taibu, je, angekuwa watu wake amewajenga katika msimamo huo tangu mwanzo kwamba hili halitakiwi, ni jambo baya lisilofaa. Lakini wanawachuoni hawakumwacha pia, wakamjibu kina Sheikh Saleh, Sheikh Saadi, yani Saleh Suhaimi na wengineo, wakamwambia sawa, ni kweli ni fatwa za wanawachuoni wanapinga jambo hili, lakini pia hilo sio sababu ya kufanya wewe uwe raia usiokuwa na hatia. Hapa maudhui yangu iko swala la nasaha kwa viongozi na kuwakusanyia watu, watu wasifanye khuruji. Leo hizi hizi serikali hizi hizi sera za kimagharibi zilizokuja katika nchi zetu ndio hizi zinazotuharibia mujtama. Watu wajifanya wana uhuru wa kujielezea. Huu uhuru wa kujielezea ni kitu kibaya sana katika jamii ya watu wasiofahamu, kitu kibaya sana. Dawa salafia inapinga mambo haya kwa sababu katika vitu ambavyo vinafanya nchi zisitawalike. Mambo haya yanasababisha katika watu katika sehemu ambazo watu hawajielewi, yani si wapembuzi wa mambo. Utakuta mtu fulani amesoma, ana PhD katika mambo fulani, propaganda katika mambo fulani, anafahamu. Kwa hiyo anajua azungumze vipi, awachokonoe vipi watu wahamasike. Anaweza akachokonoa mahali watu wa kawaida wengi wanaosoma zile makala zake wanahamasika, kwa sababu hawajui kuchunguza, hawajui kupima kwamba haya maneno yana ukweli gani. Sasa hatari yake ni watu kuchoshwa au kufitinika na maneno hayo na hatimaye kufanya mapinduzi. Hili jambo baadhi ya viongozi hawakuliona, wakaliruhusu katika nchi zao, likasababisha madhara makubwa sana. Lakini inaonekana katika baadhi ya nchi zetu hizi mambo haya yananukia, wajifanya wanataka uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujielezea, lakini wasipolidiriki hili kwa kuweka mipaka maalum na kuwazuia watu biyadi min hadid, mtu asizungumze maneno ya kiuchochezi, basi itakuja kugharimu watu huko mbeleni. Kwa hiyo wale wanatakiwa warudishwe katika taa, yale maneno au mambo ambayo yataleta uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu na uharibifu katika nchi, basi inaonekana maneno haya yazuiliwe isipokuwa kwa maslahi. Huo ndio utaratibu. Sasa leo kila mmoja akikaa ana masikio vitu vyake, mara kagoma huyu, mara kagoma yule, kumaliza huku kagoma huyu. Sasa nchi itakwenda hadi namna hiyo, nchi itakwenda vipi? Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii, waliaimmati almuslimin, na nasaha kwa ajili ya watawala wa Waislamu, kwa maana ya kwamba miongoni mwa nasaha kwa watawala ni kuwakusanya watu katika taa yao, lakini ataa fil ma'ruf, taa katika wema. Ama katika maasi hakuna taa.
Hakuna utiifu katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asije akasema sisi ndio watawala. Naam, kama ni mtawala lakini una mipaka. Kuna mtawala mwingine juu yako. Nasema niambie amri ya wewe ulio chini na bosi, tuchukue amri ya bosi, tuchukue yako wewe na bosi wako. Bila shaka utasema tuchukue amri ya bwana mkubwa. Sasa sisi tuna mtawala mkubwa zaidi ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amri zinapogongana sisi tubaki huko, ndivyo inavyotakiwa. Lakini watu wanatakiwa wazirudishe nyoyo za watu, waraddi alqulubi nafirat ilayhim, kuzirudisha nyoyo zilizochangukana kwa wao. Wa min a'zami nasihatihim daf'uhum an dhulmi billati hiya ahsan, na nasaha kubwa zaidi kwa watawala ni kuwaondosha kwenye dhulma kwa njia iliyo nzuri. Kama ikiwa wanafanya dhulma, watu wajitahidi wawaondoshe kwenye hiyo dhulma kwa njia nzuri, ima kwa njia ya kuwa nasihi kwa siri, kama ni watu kuweza kufikiwa, au kwa kuandikiwa barua, au kwa kuzungumza kwa ujumla tu mawaidha. Yani wewe zungumza mawaidha kwa ujumla, si kwa maana kwamba watu wote wajua kwamba hapa alengwa fulani, kiongozi fulani ndio ambiwa, kama wanaofanya wanaharakati kutoka fulani bin fulani, laanatullahi alayhi. Hii kinyume, unaweza ukafikisha ujumbe ukamfikia kwa njia sio direct, ni indirect. Lakini kama ikiwa ni kwa moja kwa moja wewe na yeye, basi muone uso kwa uso au muandikie barua ya moja kwa moja kwake ifike. Hiyo ni sawa. La, huna njia namna hiyo, sema moja kwa moja, sauti yako ikifika kwake ni kheri, lakini bila ya kuleta maneno ya uchochezi ambayo itakuwa si mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anatuongoza hivi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, man arada an yansaha li dhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi mtawala mwenye madaraka basi asidhihirishe mbele za watu. Falyakhudhu bihi au falyakhudh biyadihi walyakhlu bihi, au shike mkono wake akae naye faragha. Fa in samia minhu fadhak, ikiwa atamsikiliza sawa, itakuwa kheri. Hakumsikiliza kana adda alladhi au adda alladhi kana alayhi, itakuwa tayari kutekeleza wajibu wake, wajibu ulio juu yake. Huna uwezo wa kumshika pembeni kumwita, kwa kuwa ni mtawala, kiongozi mkubwa, na watu walindwa, basi tumia njia nyingine. Kuna baadhi ya viongozi wamejifungulia mitandao yao kwa ajili ya kupokea maoni ya watu. Peleka maoni yako, akikusikia sawa, hakusikia shauri yake. Kwa hiyo hiyo ni katika njia za nasaha. Au kama kuna njia za watu wake sema. Na leo nchi zetu hizi huwezi kuzungumza jambo kama ni jambo likubwa na lina hatari, isipokuwa litafika mahali husika. Labda wale wanaobeba wabadilishe kwa sababu ya usalama namna ulivyo. Usalama umeamua kila mahali, kila kikao kuna usalama, au sio kweli? Hilo jambo liko wazi. Kwa hiyo habari ni rahisi kufika sehemu husika. Wanasihatu liamati lmuslimina wa ammatihim, na raia wao na watu wote pia takana watu wanasihiwe. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anabainisha kwamba nasaha kwa watu wote zinakuwaje. Asema irshaduhum limasalihihim fi akhiratihim wa dunyahum, ni kuwapa mwongozo watu katika yale mambo ambayo yana maslahi kwa wao katika akhira yao na dunia yao. Ikana kila wakati utoe mwongozo kwa watu kwa mambo ambayo yatawapa maslahi ya kidunia na maslahi ya akhira. Yani hizi ni nasaha kwa mujibu wa mwongozo wa dini. Wewe unatakiwa kila mara uwe ni mwelimishaji, muongozaji wa kuongoza watu katika kuyafanya mambo ambayo yatakuwa na maslahi katika dunia yao na akhira yao. Wa kafu al-adha anhum, na kuondosha udhia kwa wao, yale mambo ambayo yatakuwa yanawaudhi. Fayuallimuhum ma yajhalunahu, mtu anatakiwa awafundishe watu yale wasiyoyajua, min dinihim, katika dini yao, wayuinuhum alayhi, na awasaidie katika jambo hilo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe sana ni waalimu kwa watu kuliko kuwa washambuliaji. Watu wawe waalimu wa kuwasomesha watu na kuelekeza katika njia sawa sawa. Hili ndio sahihi, hili ndio sahihi, hili si sawa sawa.
Watu watoe mwongozo na kuelimisha watu wasiojua. Bilqauli walfi'li, kwa kutoa kauli na kwa vitendo, kuonyesha mfano. Wa satri auratihim, na kusitiri aibu zao. Man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemsitiri muumini aibu yake Allah atamsitiri duniani na akhira. Kwa hiyo kuwasitiri. Wadafi almadhari anhum, na kuondosha madhara kwa wao. Wa jalbi almanafi'i lahum, na kuleta manufaa kwao. Wa amruhum bilma'ruf, na kuamrisha mema. Wa nahyuhum anil munkar birifqin wa ikhlas, na kuwakataza mambo ya munkar kwa upole na kwa ikhlas. Washafaqati alayhim, na kuwahurumia. Wa tawqiri kabirihim, na kumheshimu mkubwa wao. Wa rahmat saghirihim, ay wa rahmatu wa tawqiru kabirihim, na kumheshimu mkubwa wao. Wa rahmatu saghirihim, na kumhurumia mdogo wao. Wa takhawuluhum bilmau'izati alhasana, na kuwa yani kuwapa wao mauidha yaliyo mazuri, kuchagua ule wakati, kuwachagulia wakati wa mauidha mazuri. Watarku ghishihim wa hasadihim, na kuacha kuwafanyia ghish, yani wajua jambo kwamba hili lina madhara, ukaona wacha shauri yake, wacha afanye, utakuwa umefanyia ghish, mwambie hili jambo lina madhara na wewe. Wa hasadihim, na kuacha kuwafanyia husda katika mambo ambayo anatakiwa Muislamu katika nasaha zake kwa ndugu zake Waislamu na kwa raia wote, usimhusudu ndugu yako Muislamu. Wayuhibba lahum ma yuhibbu linafsihi min alkhair, na wapendelee wao kheri ile anayoipendelea kwenye nafsi yake. Wayakrahu lahum ma yakrahu linafsihi min almakruhi, na achukie kwa wao kile anachokichukia kwenye nafsi yake katika mambo ya makruhu, mambo mabaya. Wadhabu an amwalihim wa a'radihim, na kuzitetea mali zao na heshima zao. Nikaona kwamba mtu aibiwa, shauri yake bwana, achukuliwe mali yake apokonywe, au adhulumiwa haki yake. Sasa mimi nihusu nini bwana, mali wa malihi au malihi wa maluhu, na nini mimi na mali yake, yeye ana mali yake, mimi na shughuli zangu. Takiwa umtetee mtu katika mali yake na heshima yake, yani pale mtu anaposema vibaya na wewe una uwezo wa kumtetea, basi mtetee ndugu yako Muislamu, utakuwa umetetea heshima yake. Wa ghairu dhalika min ahwalihim, Imam An-Nawawi anaendelea anasema, na sio kwa hayo na mingineyo katika hali zao, bilqauli walfi'li, kuyafanya hayo kwa kauli na kwa vitendo. Wa hathuhum ala takhalluq bijamii ma dhakarnahu, na kuwahimiza wao wajipambe na yale yote tuliyoyataja, yani kila mtu awe katika tabia hiyo, tabia ya kutaka ya kutoa mwongozo kwa watu katika mambo ya kidunia na mambo ya kiakhera, kuondosha udhia kwa watu, kuwafundisha wasiojua katika mambo ya dini yao, kuwasaidia kwa kauli na kwa vitendo, kusitiri aibu zao, yani kutaka watu na kuwafundisha watu waleleke katika maadili hayo. Ni jambo ambalo linachukua muda, yakali mtu aanze kutokea chini, na kwa watu wakubwa lazima atingishe kidogo, wasisitize, kwa sababu watu wanapokuwa wanakuwa katika tabia fulani, mtu anaweza akafanana tabia hiyo. Kuacha tabia ni jambo linataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme ni muhali, inawezekana. Kuna baadhi ya watu katika maelezo yao wanasema kwamba mtu kubadilika si rahisi, lakini si kweli. Kiasi ambacho wanasema kwamba ukisikia jabali fulani limehama, mlima Kilimanjaro sasa hauko tena pale Moshi, uko huko Arusha au uko Manyara huko, anasema basi hilo lisadikishi, unaweza kusadikisha kuliko kusikia mtu fulani kaacha tabia yake. Kuna baadhi wamefikia kusema kuwakatisha watu tamaa, tabia haibadiliki, lakini si kweli, watu wamebadilika, pamoja na kwamba kubadilika kwa kidogo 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 kidogo. Yaani mtu mathalan ana tabia ya kusema uongo, kuna watu ni mabingwa yani jamaa muongo yule, yani ndivyo alivyokulia hivyo. Sasa kumbadilisha huyu katika kidogo kidogo, umwambie, anaweza kubadilika akaacha madhara ya jambo lile na ubaya na nini. Basi kajitahidi, akiipinda nafsi yake ataweza. Man jadda wajada wa man qaraa albaba lajjan walaj, Kama wanavyosema, anayegonga mlango, man lajja man jadda wajad, anayejipinda atapata, na anayegonga mlango kwa nguvu ataingia. Kwa hiyo ukijitahidi unaweza kufanya namna hiyo. Kwa hiyo watu watakiwa wahimize wenzao kujipamba na tabia hizi zilizozitaja katika na sampuli za nasaha, watanshitu himamihim ila taat, na kuzichangamsha zile himma zao kufanya taa. Wakad kana fi salafi radiyallahu anhum man tablugh bihi an-nasihatu ila al-idrar bidunyah, walikuwa katika salaf radiyallahu anhum watu ambao ile nasaha inampeleka kwenye kuidhuru dunia yake, yani anawapendelea watu kheri mpaka anakuwa anajidhuru yeye mwenyewe katika dunia yake. Kwa hiyo haya ni maelezo ameyatoa Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Al-Minhaj sharhu ya Muslim ibn al-Hajjaj. Na nasaha haziishii kwa Waislamu tu, bali hata kwa wasiokuwa Waislamu wanatakiwa wanasihiwe kwa kuwekwa sawa yale mambo yao ya batil. Watu wenye kuamini utatu wanasihiwe, wafikishiwe, hoja zao zibatilishwe. Hiyo ndio sawa sawa kadri ya haja. Na mwenye kunasihi kusema kweli anapata manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mamoja amefanikiwa katika nasaha zake, kwa maana kwamba yule aliyemnasihi amefanya kama vile alivyonasihiwa au kinyume chake. Maadamu wewe umenasihi, basi utapata daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio ilikuwa kazi ya mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusu habari za Nabii Hud alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa akiwanasihi watu wake, kama ilivyokuja katika Qur'ani Surat Al-A'raf, uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Hud alikuwa akiwaambia watu wake, ninakufikishieni nyinyi ujumbe, risala ya Mola wangu, na mimi kwenu ni mwenye kunasihi mwaminifu. Kadhalika maneno kama haya amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabiullah Saleh wakati akiwaambia jamaa zake baada ya Allah kuwaangamiza, fatawalla anhum, Nabiullah Saleh akajitenga na wao, kaondoka. Waqal, akawaambia akasema, ya qaum, enyi jamaa zangu, laqad ablaghtukum risalata rabbi, mimi niliwafikishieni ujumbe wa Mola wangu, wanasahtu lakum, na niliwanasihi nyinyi, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi hamwapendi wenye kunasihi, hamwapendi wenye kunasihi. Kwa hiyo aliwanasihi lakini hawakutaka, yakawasibu yaliyowasibu. Kwa hiyo na wewe pia kadhalika unao nafasi ya kunasihi na kutoa nasaha kumpelekea mwenzako. Nasaha, hukumu ya nasaha ni nini? Ni nini hukumu ya kumpa mtu nasaha? Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anatuambia kwamba nasiha ni fardhu kifaya, ni faradhi kutoshelezana. Yani mtu atakapokuwa anafanya mambo fulani, basi wapatikane watu wa kumfikishia, wa kumwambia. Idha qama biha man yakfi saqata an ghairihi, watakapopatikana kulisimamia jambo hili wanaotosha, basi madhambi na dhima ile itaondoka kwa watu wengine. Wa hiya lazimatun ala qadri taa, na hiyo itakuwa inyenye kulazimu kwa kadri ya utiifu. Kwa hiyo nasaha kwa maana ya kuwanasihi watu, hii inakuwa ni faradhu kifaya. Ama nasaha kwa maana ile ya kutakasa katika ibada na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni faradhu aini kwa kila mtu. Kila mtu anayefanya ibada anatakiwa amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nataka kukumbusha kitu kimoja, nasaha kwa mtu fulani, yani katika kumfikishia mtu ujumbe kwa jambo fulani, ima la kheri alifanye au la shari aliache, nasaha inakuwa kwa siri na sio kwa dhahiri, kwa sababu nasaha kwa dhahiri mbele za watu ni fadhihatun wa laysat binasihatin. Nasaha mbele za watu ni fedheha, utakuwa umemfedhehesha na sio umemnasihi, umekusudia kumfedhehesha na kumdhalilisha. Wewe fulani kadha, mimi nakunasihi, kuja mnasihi, umemfedhehesha. Sasa watu wengi Watu wengi hatunasihiani, tafedheshana. Watu wengi hawanasihi wenzao, bali wanawafedhehesha wenzao. Anaogopa kumkabili mtu, kumwambia mtu bwana, hili jambo si zuri, mbona wewe kadha. Watu hawaambiani, na hiyo ndio jamii imejenga katika misingi ya unafiki. Si wanafiki, lakini ni msingi wa unafiki. Maana kusema jambo fulani ni unafiki ni tofauti na kusema wewe mnafiki. Nataka paeleweke. Kwa hiyo tunatakiwa tunasihiane, tuambiane ukweli uso kwa uso. Njoo bwana, au mimi nakuja bwana sasa hivi na mazungumzo na wewe bwana, na kunasihi bwana, kadha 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 kadha, mbona hivi na hivi na hivi. Ah, basi khairi bwana, jazakallahu khairan. Kwa hiyo huyu mwenye kunasihi atumie njia hiyo, na huyu anayenasihiwa naye ajua nini maana ya nasaha na anajua nini wajibu wa ndugu yake anamfanyia. Sio naye ananasihiwa pale bwana hivi, mbona wewe hivi? Oho, sasa mbona vita? Na mimi nakunasihi wewe, nakwambia ni nasaha kwa mimi na wewe. Waje vipi? Kuna watu kuna mna, kwa sababu ni kama anavyosema Nabiullahi Salih alayhi salatu wassalam, walakin la tuhibbuna an-nasihin, nyinyi hamwapendi wenye kunasihi. Wewe ukitaka kujaribu, ukitaka kujua hasa, jaribu kufanya hivyo. Fate huyu, fate huyu, fate huyu, usikie habari. Taambia nini bwana? Oh, shughuli zako huko unatafuta mimi tu bwana. Bwana wewe hivi. Sio taratibu bwana, mimi nikusihi tu. Kwa hiyo watu hawapendi kunasihiwa kwa sababu watu hawapendi ule ukweli. Wanachokitaka watu, mtu akae pembeni na watu wengine watakusema we ukipita tokea tu aje. Wajua bwana anajua samani. Unafiki. Sasa tutaishi maisha hayo mpaka lini? Muislamu anaweza kuishi maisha kama hayo? Sasa haya yanaweza yakawa kwa watu wengine wasiofahamu dini, lakini kuna tulabu ilmi na watu wanaohudhuria durusi hawezi kuwa katika tabia kama hizo. Kiasi cha kujirekebisha tu, ni udhaifu wa kishetani, lakini nasaha mlango wake ni mzuri sana. Kwanza inajenga mahaba baina ya watu, inajenga upendo na kuaminiana na fika. Lakini sasa sio tokea hapo, nifuata huko nikamwambia nifuata mimi nafuata. Sasa hizo ni nasaha za vipi? Umeelewa? Wewe ushakwenda kumnasihi baina yako wewe na yeye, ushamalizana. Haya, mbona watu wakati wanaanza kuambia watu tu mimi nimefuata, mwambie hata fulani pia alimfuata bwana, kila kumwambia huko, tayari ushakwenda kumwaga habari. Kwa hiyo hivyo si sawa. Nasaha ni mlango mmoja mzuri, na kama utafungwa mlango huu, watu siku zote wanakuwa hawana ukweli baina yao, wanachekeana hivi katika nyuso zao tu, basi, lakini vifua vinaungua. Si maisha haya, hayo ni maisha mabaya kabisa. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha mambo mazito. Tunaposoma hadithi kama hizi tunataka tujifunze kwa vitendo. Jaribu kufanya unapoona mukhalafa kwa mtu, mfuate. Fuate jambo la mukhalafa amelifanya, unaona hili ni jambo la mukhalafa, basi mfuate. Bwana, mbona hivi? Mimi ninavyofahamu kwamba ni hivi, mbona naona kama nafanya kadha wa kadha hivi. Sawa basi itakuwa mimi nimeghafilika au nimekosea. Unajua udhaifu wa binadamu. Kwa jazakallahu khairan. Sasa jambo jepesi kabisa hili. Hilo ni jambo jepesi. Lakini kwa nini tunalipa uzito? Kwa sababu mtu akikaa anafikiria kinakumwambia sasa nikomeshe yule, itakuwa vurugu tu, ngoja niache tu. Kwa hiyo aona sasa salama jambo la mkireketa salama na kuna kulimwaga mahali, kwa sababu watu hawako tayari kunasihiwa. Fakafa bilmar'i sharafan an yaquma bima qama bihi ashrafu khalqihi, yatosha kwa mtu kuwa ana utukufu kuyasimamia yale ambayo wamesimamia watukufu wa viumbe, wa hum anbiyaullahi wa rusuli, nao ni manabii wa Allah na mitume wake. Na nasaha ni katika sababu zilizowapelekea mitume kutukuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Idhan faman arada an yasmua inda Allah fi mawazini rabbi samawati wal ard, anataka utukufu mbele ya Allah rabbi samawati wal ard, fa alayhi an yaquma bihadhihi almuhimma alazimati aljalila, wajibu kwake yeye asimame kutekeleza kazi hii tukufu. Kuna faida nyingi zinazopatikana kwenye hadithi hii, lakini kwa ufupi, nasaha ni katika imani. Nasaha ni katika alama kuu za imani. Nasallallahu alafia wassalama wa yaghfira lana khatayana wa la yu'akhidh alaina man la wa la yusallit alaina man la yakhafu fina wa la yarhamna. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta.
Jana bwana.
ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. أخرجه البخاري ومسلم. حديث يناني katika kitabu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tumefikia hadithi ya 8 ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, ananukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nimeamrishwa kupigana na watu mpaka washahadie kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. La kwanza hilo. La pili, wayuqimu sala, mpaka wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka. Mambo matatu imetajwa. Faidha fa'alu dhalik, wakiyafanya hayo, asamu minni dimaahum, watazikinga tazilinda kwangu mimi damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allahi taala, na hisabu yao iko juu ya Allah taala. Wakifanya hayo basi wameshasalimisha damu zao, zimesalimika na mali zao, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na hisabu zao itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itahukumiwa kwa dhahir, Siri yao na yaliyomo kwenye nia zao, hayo tutamwachia Allah tabaraka wa taala. Na amri hii aliyemwamrisha hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, maana akasema umirtu. Allah ndiye aliyesema katika Baqara 216, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa kupigana na jambo hilo ni chukizo kwenu nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkakichukia kitu kumbe kikawa ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkakipenda kitu kumbe ni shari kwenu. Tuweza kang'ang'ania kitu ataka lazima kiwe, kumbe ni shari kwake, Allah atakumwepushia. Au anaweza kukichukia kitu kumbe ndio kheri yake. Wallahu ya'lam, na Allah anajua. Wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui. Kwa hiyo mmeandikiwa nyinyi kupigana. Kwa hiyo amri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umirtu, al-amiru huwa Allahu azza wa jalla, muamrishaji ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alifaradhisha jihadi kwa Waislamu. Mara ya kwanza ilipofaradhishwa jihadi kwa Waislamu ilikuwa ni ya dafi kaidi al-a'da, kwa lengo la kuondosha vitimbi na uadui wa maadui, sababu siku zote makafiri walivyo hawapendi kuwaona Waislamu wako katika maendeleo yao binafsi, hata kama Waislamu hawaingilii mambo yao, wanajishughulisha na shughuli zao za ibada na mambo yao. Makafiri huwa wanapanga njama za kuwamaliza Waislamu. Hiyo ndio kawaida yao, na hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha kukupigeni mpaka wahakikishe wakutoeni kwenye dini yenu wakiweza kufanya hivyo. Kadhalika Allah anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi mayahudi wala manasara mpaka mfuate mila zao. Kwa hiyo chokochoko zao hawaziachi. Kadhalika hivyo hivyo washirikina. Sasa Waislamu walipokuwa wanyonge katika ardhi ya Makka, washirikina walikuwa wakiwanyanyasa sana, lakini wakaambiwa kufu aidiakum wa aqimu ssalah, zuieni mikono yenu, msiwaguse hao, nyinyi endeleeni kusimamisha sala. Udhia ukazidi, Waislamu wakalazimika kukimbia, hasa wale wanyonge, wakaukimbia mji wa Makka, wakafanya hijra, wakaja Habasha, Ethiopia. Kwa wakati huo ikiitwa Habasha yote pamoja na Eritrea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waende kwa Najashi, sema hunaka malikun la yadhlim, na mfalme ambaye hadhulumu watu, nendeni huko mkapumzika kidogo. Hawakutosheka, wakapeleka chokochoko huko kuwachonganisha. Na mfalme yule alikuwa ni Mkristo, yuko chini ya utawala wa Warumi. Wale wakatia maneno ya kumchonganisha kwamba hao Waislamu wanaokuja huko kwanza wanamtukana Isa, wanatukana kadha, wanatukana hivi, wanasema hivi. Yule mfalme kwa kuwa alikuwa ni mtu aqil na ni mwadilifu, jambo hili limuudhi, lakini akataka kuwasikiliza Waislamu wanasema nini, risala yao. Jaafar akawaambia, akamwambia yule mfalme, akawaambia wenzake, acheni mimi nitamfikishia. Akaisoma suratu Maryam yote. Alipoisikia suratu Maryam ilikuwa ni ngeni kwake, akaamini kwamba haya si maneno ya mwanadamu, kumbe nyinyi mnasema hivi kuhusu Isa. Akalia.
Najashi akalia, wakaporomoka yeye na mapasta aliyokuwa nao pale, wakasujudi na wakasilimu. Allah amewaelezea kwenye Qur'ani katika sura Al-Maida. Kwa hiyo wakakaa kwa amani katika ardhi ile ya Habasha. Najashi akawa Muislamu safi na Waislamu wakapata amani, na hasa baada ya kuona dini walioshika ilikuwa ina makosa na Uislamu ni dini ya sawasawa. Wamekaa fatra min zaman, sichukue maelezo marefu kwa sababu wakati pia hautoshi. Baadhi yao wakarudi tena Makka baada ya kutangazwa kwamba washirikina wa Makka wamesilimu, na hili ni kutokana na tukio moja lilijitokeza pale katika Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwasomea washirikina wamekusanyika, akawasomea Suratul Najmi. Suratul Najmi ni sura moja kali sana kwa watu wenye kufahamu Kiarabu, inategemea pia na uslubu wa kusoma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akiisoma hiyo aya, hiyo sura. Kwa kila akiwatandika aya wafanya midadi namna hii kama watikisika, kutoka yeye anapiga nyingine, kutoka aya nyingine, mpaka wakajikuta wamefika fabihadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Wakasujudi wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudi katika mwisho wa aya ile kuna sajda. Aliposujudi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote wakasujudi bila kujijua, kwa kishindo cha Suratul Najm. Ikatangaa habari kwamba watu wa Makka wamesilimu. Wakatoka watu kutoka Habasha, kumbe habari si za kweli. Wengine wakarudi tena mara ya pili, lakini Jaafar alibaki kule fatra mpaka mwaka wa 7 Hijiria, alikuwa bado yuko Habasha. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kutoka vita vya Khaibar, na ndio Jaafar anaingia kutoka Ethiopia. Miaka yote tangu hizo za Makka mpaka watu wamefanya hijra Madina, miaka 7 ndio akarudi yeye pamoja na baadhi ya kikundi cha Waislamu. Pamoja na kwamba watu wamehamia Madina, bado Makuraishi wa Makka walikuwa wanawafuatafuata, Mayahudi bado walikuwa wakifanya chokochoko na kampeni chafu za kuangamiza Waislamu. Kwa hiyo hii ni kawaida kwao. Kutokana na kuwafatafata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, na walikuwa wakitamani hilo. Kwa nini tusiandikiwe, tusipewe amri ya kupigana? Hawa watu kwa nini wanatudhalilisha? Baada ya pale ikaja amri katika suratu Al-Hajj, ikaja amri ya kupigana. Allah akasema, udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu wa anna Allaha ma'a nasrihim laqadir wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wamepewa idhini wale waliokuwa wakipigwa. Udhina lilladhina yuqatalun, wamepewa idhini wale waliokuwa wakipigwa kwa sababu wamedhulumiwa. Wamepewa idhini sasa ya kupigana, piganeni na nyinyi. Fa in qataluukum faqtuluhum, kaja amri, wakikupigeni na nyinyi wapigeni. Hii ilikuja amri mara ya kwanza, wakiwatoeni na nyinyi watoeni, msikae tu hivi hivi. Sasa ikawa ni amri imekuja ya kulipiza, ikawa utaratibu ndio huo sasa, ikawa ni hali ngumu kwa makafiri. Sasa na kipigo cha kwanza ambacho walikipata ni katika vita vya Badri, hawakutarajia, wakapigwa kisawasawa. Na sababu ya kupigwa sawasawa kwamba tunasema wamepigwa kisawasawa kwa sababu vile vigogo vyao vilikuwa vikihamasisha vita, vyote vilisambaratika katika vita vya Badri. Kina Abu Jahali walikufa katika vita vya Badri, waliuawa vibaya vibaya, hawakutarajia. Wakatumia fursa nyingine kutaka kulipiza katika vita vya Uhud. Kidogo wakajiliwaza, lakini pia nao walikwaruzwa kwa upande fulani, na Waislamu walipata fundisho baada ya kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wengi katika Waislamu walikufa katika vita vile.
Kwa hiyo jihadi kwanza ilifaradhishwa baada ya chokochoko za makafiri. Waislamu wanaishi kwa amani, wao wanawachokoa chokoa, wanawafanyia hili, mara wanawafanyia hili, mara wanawafanyia hili. Hii ni kawaida yao makafiri, hawaachi chokochoko. Alafu baadaye amri ikabadilika sasa, ikawa sasa wapigeni kabla hawajaanza. Maadamu wao hawataki dini, basi pambaneni, faqatilu a'immata al-kufri fa innahum la aymana lahum, pigeni maaima, viongozi wa makafiri, kwa sababu hawana ahadi na mikataba. Na zimekuja aya nyingi kuhamasisha Waislamu wafanye hivyo. Jihadi ni jambo ambalo ndio wamesimamia nayo manabii wote, manabii wa Bani Israeli na kabla ya hapo. Ukisoma habari, hata ukisoma kwenye hii Biblia iliyokuwepo sasa, hii Kumbukumbu la Torati, utakuta jihadi imo. Lakini baadhi ya watu kwa makusudi wanapotosha, wanasema kwamba Uislamu ni dini imeenea kwa upanga, Uislamu kazi yake kuchinja chinja. Lakini haya yamo kwenye vitabu vyao, ni kwamba hawafungui tu vitabu vyao wakavisoma. Na kuna kihistoria inaonekana wazi matukio mbalimbali ambayo wameyafanya wasiokuwa Waislamu, yani dini nyingine, Mayahudi waliofanya, makafiri wengine, kuna Kinasara na washirikina mbalimbali. Kuna matukio mengi ya kihistoria ambayo yanathibitisha na wao wanayo tena kwa dhulma. Na hii leo tunaona wazi tu, utakuta nchi za magharibi zinaweza kumvamia mtu mwingine tu bila ya haki wakamuua au wakampiga, na mwingine asiseme chochote. Na ushahidi wa wazi ni vitendo wanavyofanya Mayahudi katika ardhi ya Filistini, wanawaua Waislamu kwa dhulma. Hakuna haki za kibinadamu zinazoangaliwa wala sheria za Umoja wa Mataifa, wala kwa sababu wanaofanywa vile ni Waislamu. Lakini siku Waislamu wakipata nguvu, wakilipiza, wakafanya kama wale waliofanya Mayahudi, ulimwengu mzima utasimama. Haki za binadamu hazichungwi, hivi na hivi, maneno mengi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo mazito ambayo yamewekwa katika Uislamu ni kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi kuwaua Waislamu ni ruhusa, kuuawa Waislamu katika kimataifa, kuuawa bila sababu yoyote ruksa, lakini wao kujitetea ni ugaidi. Wakaweka mambo mbalimbali ambayo sio sawa sawa. Allah atatuhifadhi, lakini tukisimama sawa sawa katika dini yetu, michezo kama hii haiwezi kujitokeza tena kwetu. Yote ni kwa sababu tuko mbali na dini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusaliti na maadui yetu juu yetu. Nasallu Allah al-Karima alla yu'akhidhna bidhunubina wa alla yusallit alayna man la yakhafuhu fina wa la yarhamna. Kwa hiyo aljihadu wajib ala kulli ahad, jihadi ni wajibu kwa kila mmoja, ghaza au qaad, ni mmoja mtu amepigana au amekaa. Kwa maana kwamba mtu anaweza akawa amekaa nyumbani, lakini akawa na yeye yuko katika jihad fi sabilillah. Kivipi? Nia tu, ni nia tu. Haya, sasa hadithi inatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa apigane na watu mpaka washuhudie, washahadie na wasimamishe sala. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maneno haya mtu anapoyatamka, akiwa hata kama ni kafir, akaja akayatamka maneno yale, Ibn Rajab anasema mtu huyu atakubaliwa. Anasema kasilimu gani bwana? Mtu kasilimu kwa sababu ataka kuoa bwana. Uislamu wa vipi bwana? Maadamu katamka tutamkubalia dhahiri yake. Lakini hadithi ukiitazama haifungui mlango moja kwa moja. Mtu anaweza akatamka shahada, akasimamisha swala, akatoa zaka, lakini kuna haki ya Uislamu. Kuna mambo mtu akiyafanya shahada yake haitasaidia kitu, kwa kuwa ameivunja shahada. Kuna mambo mtu akiyafanya swala yake haitasaidia kitu, kwa kuwa amevunja, amekwenda kinyume na ile swala.
Kwa mfano, mtu ameshahadia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na tumuona aswali na pengine hujitolea, lakini mara tumkuta aitukana dini. Kwani Uislamu nini bwana? Si dini tu ya Waarabu bwana. Kwani dini hii dini gani bwana? Dini ya wahuni tu. Huyu ni kafir, ashakufuru hata kama alitamka shahada, na hukumu yake atakiwa auawe. Wewe usema tamu mtu kasema la ilaha illa Allah, kaivunja la ilaha illa Allah, kashaichangua. Kwa hiyo kwanza, kama hakutokea kufanya jambo kama hilo, kwanza tu amekuja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunatakiwa tumkubalie, tusitafute tena yaliyomo ndani ya nafsi yake kwamba sababu gani huyu, labda akaona kitu fulani, labda kwa sababu la. Kwanza ni kukubali hilo, na ndio maana Imam Ibn Rajab al-Hanbali anasema min al-ma'lumi bidharura anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqbalu min kulli man ja'ahu yuridu ad-dukhula fi al-islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inavyofahamika kwa dharura, ni katika ilmu inavyofahamika ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkubalia kila anayekuja kutaka kuingia katika Uislamu na akatamka shahada mbili, wayasimu damahu bidhalika, na anaikinga damu yake kwa hilo, wayajaluhu musliman, anamhisabu kuwa ni Muislamu. Na ndio maana asema faqad ankara ala Usama ibn Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpinga Usama ibn Zaid qatlahu liman qala la ilaha illa Allah lamma rafa alayhi sayf, pale Usama ibn Zaid alipomuua yule mtu aliyesema la ilaha illa Allah pale alipomnyanyulia upanga. Ni kisa kinafahamika na hadithi kwa wazi kwamba siku moja katika vita, watu wako vitani, yuko kafiri mmoja ikawa anawavizia Waislamu, mara anaingia kwenye mashambulizi, anaua idadi ya watu wanaanguka chini, kutoka pale anajificha, anavamia, anaua. Sasa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma akaona kile kitendo yule jamaa namna anavyofanya, na yeye akamvizia, akaingia katika laini yake. Sasa yule bwana akawa anatoka mbio, anakimbia. Usama bin Zaid akawa anamfuata na upanga. Sasa jamaa alipoona kwamba sasa upanga huu unakuja kwenye shingo, la ilaha illa Allah, akatoa shahada la ilaha illa Allah. Kama akaona la ilaha illa Allah, wakati wachinja watu namna hiyo bwana, akampiga dharba, chini, ona basi kwisha. Sasa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaielezea habari hiyo, kashamuua. Ya Rasulullah, alipatikana bwana mmoja huyo, yuko kazi yake kufanya kadha wa kadha, amewaua Waislamu sana. Mimi nilipomuona nikamvizia, na mimi nikamfukuza mpaka alipoona sasa anataka kumuua akashahadia, lakini mimi nikamchinja hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kuwa kashasema la ilaha illa Allah. Katika riwaya asema, kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'atka yawm al-qiyama, utafanya nini na la ilaha illa Allah itakapokujia siku ya kiyama? Wewe utasema nini maneno mbele ya Allah? Kila anapojaribu, lakini ya Rasulullah, huyu bwana alikuwa anaogopa upanga. Akamwambia, ashaqaqta qalbahu, je, uliupasua moyo wake? Utafanya nini na la ilaha illa Allah ya Usama? Utafanya nini itakapokuja siku ya kiyama? Usama akasikitika sana, akasema mpaka nikatamani kwamba lau ningekuwa sijasilimu isipokuwa ndio siku yangu leo, yani baada ya pale ndio nikawa nimesilimu. Kana kitendo kibaya kabisa kilichofanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukipenda kitendo kile, kuonyesha kwamba haifai kumuua mtu baada ya kutamka la ilaha illa Allah kwa kuchukulia tu kwamba pengine kwa dhana tu kwamba pengine huyu alikuwa aogopa kitu fulani. Maadamu ameitamka la ilaha illa Allah, basi mpe amani. Hapa ni katika vita, tunazungumza katika jihad. Hadithi hii ni muhimu sana, hiki kisa cha Usama ibn Zaid, pamoja na kwamba kinatumika vibaya na wengine hawataki kuzingatia, kinatumika vibaya.
Kweli kuna watu hawajali hilo. Hasa mara nyingi tunawazungumzia hawa watu wanaojifunga mabomu wakajilipua au wakafunga wakatega mabomu katika magari au katika majumba, wakateketeza mali za watu, roho za watu bila ya kujali walio na hatia na wasiokuwa na hatia. Wako Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu ambao hawastahili kuuawa, kwa sababu si kila mtu ambaye si Muislamu basi huyo ni kumchinja tu. La, Uislamu hautufundishi namna hiyo. Sasa mtu anaweza kaingia mahali na bomu kajifunga bwana, huko Pakistani, huko Afghanistani, Palestine na sehemu nyingine. Haya ni mambo ya kawaida tu. Huko Yemen ukisikia habari zao sasa hivi ni hatari, mpaka ijulikane huyo alifanya hivi ni kiumbe binadamu au kapita ng'ombe hapo. Maana mwenyewe pia haonekani namna anavyonyambuliwa na lile bomu, vidole viko huko, meno yako kule, kila kitu kimechanguka, damu tu, lakini hawarudi nyuma, bado wanafanya mambo kama haya. Sasa kuna roho za watu wangapi ambao hawana hatia wanaangamia katika matukio kama yale. Kwa hiyo hili jambo, kuna baadhi ya watu hadithi kama hii hawaizingatii. Ambia sasa fanyaje na makafiri? Yeye mwenyewe kajipeleka mbele mbele. Kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah? Utaifanya nini la ilaha illa Allah? Na kuna baadhi ya watu wanaitumia hadithi hii kwa ubaya, wataka kufunga mlango kabisa, maadamu mtu akasema la ilaha illa Allah basi, hata kama akileta mambo ya kumkufurisha na mambo ya kumritadisha, basi maadamu anasema la ilaha illa Allah, huyo kwa nini wewe umwite fulani kadhaa? Kwa nini umseme mtu fulani kadhaa na yeye asema la ilaha illa Allah? Si sawa. Kuna vigezo na taratibu zinatakiwa zichungwe. Mtu akizikiuka baadhi ya taratibu, hata hiyo la ilaha illa Allah haitamsaidia kitu. Tayib. Kwa hiyo katika vitu vyenye kulinda damu za watu na mali zao, moja ni kutamka shahada, la pili ni kusimamisha sala. Aliposema wayuqimu sala, maana yake ni an yudawimu ala iqamatiha, ni wadumu juu ya kuisimamisha swala. Nini swala? Sio kuswali, kusimamisha swala, yani kudumu kuswali wa bishurutiha wa arkaniha, kuchunga sharti zake na nguzo zake. Na hapa muradi ni swala za faradhi. Qala an-Nawawi rahimahullah fi hadha alhadith anna man taraka as-salati amdan yuqtal. Kwa mujibu katika hadithi hii, kwa mujibu wa hadithi hii kwamba yule atakayeacha swala kwa maksudi anastahili kuuawa. Mimi nawaambia wale matariku swala, unaacha swala kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu akipatikana na hatia ya kutokuswali anashtakiwa, anakamatwa, anapelekwa katika mahakama ya kadhi. Kwa mujibu wa taratibu wa dola za Kiislamu, fulani haswali, anaangaliwa swala ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbona wiki sasa haswali, pap, anakamatwa, awekwa ndani kwanza. Kisha ndani kuna kadhia moja inaitwa istitaba, anatakiwa atubu, atangaze toba kwa kitendo alichokifanya kiovu cha kutokuswali cha kikafiri. Anapewa siku tatu, tujirekebisha au la, unakuangalia. Hujajirekebisha, yuqtalu haddan, atauawa kwa kupigwa upanga. Nini? Kwa sababu kwa tariku swala. Na niliwahi kuzungumza hapo kwamba mambo mengi katika makosa yaliwahi kupatikana kwamba masahaba baadhi yao walifanya mmoja hivi, mwingine alifanya hivi, mwingine alifanya hivi, baadhi hata yale yanaitwa kabairu, lakini sio kuacha kuswali. Haijawahi kupatikana kwamba kuna sahaba yoyote aliwahi kuacha kuswali. Kwa kuonyesha kwamba ni jambo ambalo haliendani na Muislamu kulifanya. Kwa hiyo miongoni mwa dalili ya kwamba tariku sala atastahili kuuawa ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia washirikina, fa in tabu wa aqamu sala wa atau zaka fakhallu sabilahum, katika sura Tauba. Nyingine, fa in tabu wa aqamu as-salah wa atau az-zakah fa ikhwanukum fi ddin. Ikiwa watatubia ushirikina wakasimamisha swala na wakatoa zaka, waachieni huru, msiwaue. Mkamata kafiri na akaamua kutubu, mkamwona anaswali, amri ya zaka ilipofika, kama yeye ana uwezo akatoa, huyo msimdhuru chochote, huyo ni Muislamu mwenzenu. Katika aya nyingine asema wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Kinyume chake kwamba asiyefanya tauba akaendelea katika shirki yake au asiyesimamisha swala, huyo sio ndugu yenu, huyo sio ndugu yenu katika dini. Allahu almusta'an. Masala ya tariku sala wanawachuoni wamezungumza kwa kirefu. Jambo la tatu ni kutoa zaka. Atakayetoa zaka atailinda damu yake na mali zake na mali yake, na atakayepinga uwajibu wa kutoa zaka atakufuru na atatoka katika milla. Na yule ambaye atakayejizuia kutoa kwa sababu ya ubakhili tu, lakini anaona kwamba ni wajibu, atapata madhambi. Lakini mtawala wa Kiislamu ana haki ya kumtumia kikosi cha jeshi kuipora mali yake yote. Atachukuliwa maadamu hataki kutoa zaka, anafilisiwa, chukuliwa mali yake qahran. Na kama ikiwa amejizuia bila ya kupinga, basi Imamu al-Muslimin, kama ikiwa ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu au ni mji mzima wamezuia, utatumwa kikosi cha wanajeshi wa Kiislamu wanakwenda kuwashambulia, kuwapiga mpaka watoe zaka. Na haya yalitokea katika zama za Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alipofariki Abu Bakr, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr alipokuwa ni khalifa, baadhi ya makabila ya Waarabu yalikufuru yakarudi katika ukafiri, kina Banu Hanifa na makabila mengine. Abu Bakr radhiyallahu anhu akatuma majeshi ya kwenda kuwapiga, kwamba hawa wakapigwe mpaka watoe zaka. Umar jambo lile akaliona kubwa, itakuwaje wapige watu kwa sampuli hiyo? Akasema, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakat, mimi nitakwenda kuwapiga watu waliofarikisha baina ya swala na zaka, kwa sababu neno az-zaka, as-sala na az-zaka katika Qur'ani limetajwa pamoja, limeambatanishwa takriban mara 82. Amri imekuja waqimu sala wa atu zaka, au habari ya kuwasifia wema alladhina yuqimuna as-sala wa yutuna az-zaka. Yani amri kama hizi au mfano kama hizi mara 82. Sasa Abubakar anasema nitawapiga wale wote ambao wamefarikisha baina ya sala na zaka, kwa sababu zaka ni haki ya mali. Wallahi law mana'uni inaqan au iqala, pia amesema kanu yuaddunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Sema wallahi mimi lau kama watazuia kutoa ile kamba tu ya kumfungia ngamia ambayo walikuwa wakiitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitahakikisha ninawapiga mpaka waitoe, yani nitawapiga mpaka nihakikishe kwamba wanaitoa kamba hiyo. Kama ilikuwa ni wacha zaka, kama ilikuwa wao wakitoa kamba tu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiileta kwake, basi mimi ningewapiga mpaka nahakikisha kwamba waitoe kamba hiyo, sikwambii zaka. Kwa hiyo zaka pia vile vile ni katika mambo ambayo mtu akiyazuia damu yake inakuwa hadir, inastahili kumwagwa. Kwa hiyo jambo jingine, hadithi inatuambia illa bihaqi lislam, haki ya Islamu, haki ya Uislamu ni hudud na qisas. Kwa maana mtu anaweza akatamka shahada, akaswali, akatoa zaka na akafanya mambo mengine yoyote, mambo yote ya Uislamu, lakini ikatokea kuna baadhi ya mambo ameyafanya na akastahiki kuuawa. Mfano wa mambo hayo ni hudud, kama kuwa aliua Kamuua mtu kwa makusudi, kweli yeye ni Muislamu, atamka shahada, swali, toa zaka, afunga, fanya mambo yote, lakini kwa makusudi akamuua mtu ambaye sheria imeharamisha damu yake, haifai kumuua, yeye akamuua kwa makusudi. Huwezi kusema huyu katamka shahada, utamuua vipi bwana? La, illa bihaqi alislam. Kwa hiyo atastahiki na yeye kuuawa. Man qatala qutil, atakayeua na yeye atauawa. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Kadhalika azani almuhsan, mtu aliyeingia katika ndoa akazini akakamatwa kwa ushahidi au kwa kukiri, na kama mwanamke ni kwa kupata ujauzito pia, na hali ya kuwa hana mume, kaachika pengine miaka miwili ishapita, umeona leo ana mimba miaka mitatu, au pengine mumewe alikufa siku nyingi, mara kapata mimba, au hajaolewa, tena watoto wazaa tu, wa kwanza, wa pili, tatu, nne, tano, wazaa tu. Ni ushahidi wa kwamba ni uzinifu, kwa sababu si kwa maana kwamba kuna virutubisho ukila upata mimba, au kwamba kuna Maryam binti Imrani kama muujiza ule ulimtokea mamake Isa akapata mimba bila ya mume. Kwa hiyo kama aliwahi kuolewa au kuoa, kwa moja wa ushahidi hivyo, ima kwa kukiri mwenyewe, kaja akakiri mbele ya kadhi kwamba mimi nilifanya kadha na kadha, na yeye ni mtu mwenye akili timamu, pamoja na kwamba anatakiwa aistiri nafsi yake, lakini kama ikiwa atajielezea mwenyewe na akakiri, basi hukumu yake ni kuuawa. Na nyingine ni ushahidi. Sasa hili ndio gumu na halijawahi kutokea kwamba wanatokea mashahidi watu wanne, kwa sababu mkipungua watu wanne au mmekuja watu wanne lakini watatu wasema tumeona, mmoja asema mimi nimeona tu kapita hivi. Umemuona? Mimi nimeona kaingia hivi. Oho, hawa watatu na yeye wanne, nyote mtatandikwa bakora 80 80, alafu ile ataachiwa. Umeelewa? Sasa ushahidi wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo baki ushahidi ima wa kukiri au kwa mwanamke kupata ujauzito. Kadhalika, hilo ni jambo la ngapi? Jambo la pili. Ima na jambo jingine kuritaji, silitaja ile. Sasa hili ndio litakuwa linavunja shahada, ridda. Pia vile vile damu inaweza kumwagika si kwa kuuawa, kwa kukata kiungo. Kama mwizi ameiba, lakini kwa sharti ya mali ifike kiwango fulani, tunasema rubu dinar, sio chini ya rubu dinar. Yaani mtu hawezi kuiba shilingi 500 sasa tumkate mkono. Rubu dinar inaweza kafika shilingi ngapi? Ni kiasi cha kuangalia thamani ya dhahabu ilivyo. Almuhimu atakatwa mkono wake, na bila shaka akikatwa mkono damu itamwagika. Mwizi, watu wanaweza kuiona, mbona hukumu ya kikatili sana, hukumu mbaya kabisa hii. Lakini nakuulizeni, hivi kukata mkono na kumtia tairi, ipi ni ya kikatili? Maana kuna hii ilikuwa ni kawaida, mwizi hatajulikani kaiba kweli au hajaiba. Pengine watu tu wana chuki zao, akampiga kelele ya mwizi, piga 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 piga, hawana hawataki ushahidi wao, wataka kelele tu, ipigwe mwizi basi. Wakati huo akipiga, wengine wakimbilia petrol station na kidungu chake cha petroli, mwingine atafuta tairi liliko, kila kishaanguka la tairi tiwa moto. Watu wangapi wameuawa katika mtindo kama huu kwa dhulma na uadui? Wengine wanachukua historia tu, huyu alikuwa mwizi kibaka, sasa tumemkomesha, basi historia kaiba nini? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekithiri katika baadhi ya miji. Kwa hiyo hili sio sawa sawa, lakini ingekuwa yafuata taratibu za Kiislamu, wakipatikana vigutu watatu tu katika mji, watu hawaibi.
Sababu ile inakuwa ni hadharani, pigwa hapo sokoni, ile mkono alafu ile kiganja chatundikwa pale wiki nzima mpaka siku ya gulio fulani yule alikata mkono pale. Mtu akitembea namna hiyo hataki kumgusa mwenzake, sijakaambiwa kaiba. Atembea kwa heshima na adabu, maana akipatikana mkono utakaa pale na watu wote. Sijui ni kwa ni kitu gani, lakini kuna hikma kubwa. Hududi za kisheria zinawatia watu sana adabu. Leo humu utakuta mwizi anaweza kufanya mambo mabaya kabisa. Miongoni mwa hayo ni mtu kupigwa na kutiwa moto, lakini watu bado wanaiba hivyo hivyo. Katika nchi ambazo sheria ya Allah inafanyiwa tatbiki, mambo unayasikia kwa nadra sana, na watu wanakuwa katika amani. Hakuna masala ya kupigana namna hiyo. Mkono tu, utakata mkono, unaondoka basi. Huoni wezi. Magari yanalala nje, milango haina mageti ya hivyo, kila kitu kiko wazi. Adhana ikiadhiniwa, ukitaka kujua uenda katika mji kama Madina. Katika mji wa Madina, kwa sababu katika sheria kule Saudi Arabia ilivyo, adhana ikiadhiniwa, kila mwenye shughuli yake atakikana aifunge, aache. Yani kama wewe unauza duka, duka lako uondoke dukani uende zako msikitini. Hiyo ni sheria. Kama wewe sijui una kijimgahawa chako, kafeteria yako, acha, ende msikitini. Na maana ukikutwa na wale watu wa al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, wale wana mamlaka wanakuchukua na pengine wakakupa kwenye leseni ya biashara, na adhabu nyingi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwadhibiti watu kutokuswali na kuheshimu ulingano. Kwa hiyo adhana ikiadhiniwa, sio swala ikikimiwa, adhana ikiadhiniwa. Sasa wakati wa adhana imeadhiniwa, utakuta watu, mtu duka la thamani, sio hivi duka vya milioni 2, milioni 1.5, duka la thamani, mtu achukua kitambara tukafunika pale, sababu anaweza kimsikitini na swali, raha mustarehe. Nafikiri kwamba labda watu watakuja kuingia wataiba kule, itakuwa amani. Sasa wewe na duka lako kama pale Kariakoo, fanya hivi lile nini bao lako la nyanya, alafu uende urudi, kama utalilia ubaya na watu hukuti na mateja haya yalikuwa hukuti kitu, vitu vyote vitaondoka. Au ingia katika maduka ya dhahabu. Leo sote tuna vijiduka hivi vya dhahabu vya kuuza, hata ukiingia huwezi kujua hapo kitu gani, vijibangili viwili, vijipete vya vikuukuu na nini, lakini magrili grili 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 nini, uoga. Sasa nadhani mimi nazungumza maneno haya, kuna watu Allah amejalia pengine washafika Maka, washafika Madina, na washawahi kupita pita katika maduka ya dhahabu, uone dhahabu zilivyotanda katika duka la mabilioni ya pesa, au za mtu huyu mmoja, waja wateja kama 20, aiba. Wewe jitie ufundi tu waiba kwamba hii, alafu atia mfukoni, utarudi huna mkono. Sasa ile sheria pamoja na kwamba inaonekana kitu simple, kiji mkono tu, lakini watu wanapata hofu katika nafsi zao, huku wajua kwamba mimi nikiiba fungu la nyanya basi taiba, lakini ataiba. Kule mtu anaona kwamba dhahabu hii nikipiga thamani kwa pesa ya Tanzania ni milioni 6, hii bangili, lakini akipiga mkono hana shida nayo. Kwa hiyo katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kuna hikma ndani yake. Omba Allah subhanahu wa ta'ala kupa fursa utembelee katika miji kama hiyo, sio kwa ziara ya haji au umra, alafu angalia ile mazingira yalivyo, utayasadikisha haya ninayozungumza. Si masala ya mubalagha na nini, ukaona kwamba ni vitu vingia akilini. Wewe tembea katika viduka hivi vya masonara hapa Tanga, alafu uangalie, wewe chukua tathmini tu, uangalie vile viduka na vile duda unavyoviweka pale kama njaa, utaona kwamba hii ni njaa tu, alafu ubahatike uende katika sehemu kama hizo, utaona dhahabu na nini zilivyo, alafu uangalie sasa ile amani ambayo mimi nataka kuzungumza, ile amani wanaoipata kwa sababu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sije ukasema njaa huku ni njaa, awizi hauangalii hivyo, kwa sababu Kuna nchi zimeendelea na watu wana vipato kushinda hizo nchi tunazosema kama Amerika, lakini ukifanya hivyo utakufa sasa hivi. Wewe kama duka yako ya sampuli utakufa mara moja, jambazi watakuja watachukua. Tusikie huko Afrika Kusini mtu amua mwenzake kwa sababu ya viatu, viatu tu. Ah, njaa ya vipi? Mtu atakaye viatu alivyovivaa basi kama ana kisu anakupiga akuvua viatu enda zake, na pengine akienda kuuza hapata hata shilingi 30,000. Kwa hiyo ni sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakiitabiki amani inashuka kwa Allah. Kwa hiyo faida ya hadithi, labda tumalizie hadithi, inatufundisha jambo kubwa sana kwamba miongoni mwa hayo ni ushahidi kwamba mtu atakubaliwa amali zake za dhahir na atahukumiwa kwa vile anavyodhihirisha. Mambo ya usiri wake na undani wake ataachiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watu kujichunga na masala ya kukufurisha watu kwenye kukiri tauhid bila vigezo vya kisheria. Ahli Sunna wal Jamaa wanajichunga sana na jambo hilo, hawawakufurishi watu. Manhaji ya kuwakufurisha watu ovyo kwamba fulani kafir, fulani kadha, hii ni manhaji ya ahlul bid'ah, Rafidha, ahlul bid'ah, Khawarij, hawa ndio wanafuata manhaji hizi. Na kitu kibaya zaidi, kuna watu wamejiingiza katika vazi la sunna, lakini itikadi zao na manhaji zao ni za kikhawarij. Kwa hiyo wanafuata mifumo ya kikhawarij, lakini kwa vazi la sunna, kiasi ambacho wanaambiwa ahli sunna kazi yao ni kuwakufurisha watu. Na asilimia kubwa ya watu wa sampuli hii ni watu waliojengeka katika madrasa ya Sayyid Qutb, madrasa ya Sayyid Qutb, yani wale walioathirika na vitabu vilivyoandikwa na Sayyid Qutb. Na wanachuoni wa Ikhwan Muslimin kina Yusuf al-Qaradawi na wengineo wanakiri kwamba Sayyid Qutb vitabu vyake vinatiririka ndani yake takfir, wa kufurisha watu, mpaka wamefikia baadhi yao hawali nyama, na baadhi yao watu wa jihadi wa takfir, hijra wa takfir, hawali nyama. Nyama hiyo chinjwa nani? Kachinja fulani, yule kafir. Kwa hiyo hawali nyama zinazochinjwa katika mabucha, hata kama waliochinja ni Waislamu, lakini kwa mtazamo wao wanaita ni makafiri. Hawaswali jamaa katika misikiti, sababu unajua kwamba hao maimamu ni makafiri, wanaridhika na taghut, na misimamo mingi migumu migumu. Mtu anapofanya kadha kafir. Kwa hiyo hii ndio misimamo ya hata hao wanaitwa Al-Qaida na makundi mengine ambayo naona kwamba ni makundi ya Khawarij. Ahli Sunna wal Jamaa hawana msimamo wa sampuli hiyo, lakini yote haya wameyarithi kutoka kwa Sayyid Qutb. Sayyid Qutb amechukua kutoka kwa makhawarij waliotangulia huko nyuma. Ahli Sunna wal Jamaa wanakwenda kwa dhawabit, hawamkufurishi mtu ila baada ya kupatikana vigezo vile vya kumkufurisha, na wanaitakidi kwamba kuna baadhi ya mambo si masala ya shubuhati, na hiyo si hukumu ya kila mtu anaweza kutoa kumkufurisha mwenzake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.